Yes, na amini kabisa mtazamaji wa Mlacha Media umzima wa afya mpaka hivi sasa. Langu jina ni Innocent Mlacha na hii ni Mlacha Media. Karibu sana niweze kukujuza yale ambayo yameweza kujiri leo katika upande wa kimichezo au katika anga la kimichezo, hasa katika upande wa hapa nyumbani kunako NBC Premium League, na jambo kubwa ni kuhusiana na Simba Sports Club. Wanasema kwamba haijaisha mpaka iishe. Baada ya wana Simba kuamini kwamba timu yao tayari imekwisha kujijenga na inaendelea kupata matokeo mazuri katika michezo yao, lakini leo hii wanaweza kubanwa mbavu wakiwa nyumbani pale katika uwanja wa KMC, kwa maana ya Kinondoni Municipal Complex. Leo hii bwana, Simba Sports Club walikuwa nyumbani wakiweza kuwakaribisha wana Mangushi, wagosi wa kaya, wagosi wa ndima kutokea pale jiji la Maraha, jiji la upendo kabisa kutokea pale jiji la pale Tanga. Bwana, mchezo umeweza kumalizika kwa sare ya mabao 2-2, kwa maana ya sare ya kutoshana nguvu ya mabao 2-2. Simba Sports Club kunako kipindi cha kwanza waliweza kufunga mabao mawili. Bao la kwanza liliweza kuandikwa na Leonel Ateba kwa mkwaju wa penati baada ya mlinzi wa Coastal Union kuweza kufanya madhambi, kwa maana kuweza kushika mpira, kuunawa mpira, na Simba Sports Club wakaweza kupata mkwaju wa penalty. Lakini bao lingine liliweza kuwekwa kambani na fullback ya Mali Zimbwe Junior, mwite Shabalala, mtu wa Mali, beki ya Mali, mzee wa control ama unaweza kumuita mzee wa sumaku. Lakini kunako kipindi cha pili Coastal Union wakaweza kusawazisha mabao yote mawili. Ernest Malonga katika dakika za jioni kabisa, mpira ukiwa na yoyoma, basi akaweza kuiandikia Coastal Union bao la pili na akaweza kulevel scoreboard, ubao ukawa unasomeka 2-2. Lakini kwa wewe ambaye bado unazidi kuifuatilia Mlacha Media, cha msingi tu unaweza kusubscribe kwa kubonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe ili uweze kujiunga na familia ya Mlacha Media na uweze kupata zile taarifa ambazo zitazidi kujiri katika upande ama anga la kimichezo. Lakini twende tukaangalie makosa yapi ambayo yameweza kutokea hii leo na Simba wakaweza kuruhusu mabao mawili kwa mara ya kwanza kabisa wekundu wa Msimbazi kunako msimu huu wa NBC Premium League wa 2024 2025 wanaenda kuruhusu bao kwa mara ya kwanza kabisa, wanaweza kumaliza wanamaliza mchezo bila clean sheet. Bwana, kitu cha kwanza unaangalia mabao yote mawili ambayo Simba wameweza kuyaruhusu leo hii ni mabao ambayo yalikuwa yanafungwa nje ya 18. Walikuwa wakimwangalia golikipa wa Simba Pimpin Kamara akiwa ametoka kama kawaida yake, anakuwa yupo upande wa mbele na wanapeleka mpira kunyavu. Makosa ya kwanza unaweza kulaumu mabeki wa Simba kwa maana ya eneo la ulinzi, lakini pia makosa mengine ambayo yanafanywa na golikipa wa Simba Pimpin Kamara kwa kushindwa kujua ni wakati gani ambapo anatakiwa awepo golini. Lakini ishu kubwa ni kuhusiana na performance ya Simba Sports Club siku hii ya leo. Simba Sports Club siku hii ya leo ni kama vile walikuwa wameridhika, ni kama vile michezo iliyopita ilikuwa imewalewesha hivi, kama walikuwa wameshalewa sifa na kuona kwamba kila mechi wana uwezo wa kushinda kirahisi. Walikuwa hawafahamu kwamba Coastal Union wamefunga safari kuja Dar es Salaam kutafuta pointi tatu, na kama sio pointi tatu basi kupata sare, na hilo wameweza kulifanikisha leo hii. Lakini jambo kubwa ni kuhusiana pia na wapenzi pamoja na mashabiki wa Simba Sports Club. Cha msingi wanatakiwa wajue kwamba Simba bado haijaimarika, Simba bado inajenga kikosi chao, na kocha kila siku anaendelea kusema kwamba bado hajapata ile krimu ambayo anahitaji. Ndio maana kila siku kila mchezo unakuta first 11 ya mchezo uliopita sio first 11 ambayo unaweza ukaikuta kwenye mchezo mwingine. Kwa hiyo Simba bado wanatengeneza kikosi. Hilo ndo jambo kubwa ambalo wapenzi na mashabiki wa Simba Sports Club wanatakiwa waliweke kwenye akili zao. Simba bado inatengeneza kikosi, wasiwe na pressure kwamba baada ya kuona mechi takribani nne hivi wameweza kushinda wakaona kwamba tayari wanapaswa kuchukua ubingwa msimu huu. Hapana, Simba bado inatengeneza kikosi na hawana wachezaji ambao wanaweza kuamua mechi, kwa maana ya wachezaji ambao wanaweza wakaibeba timu kwenye mabega. Lakini mpaka hapo bana, sina la ziada. Wanasema kwamba usimkatie mtu tamaa. Ndo kwanza kabisa mechi ya tano leo hii Simba wameweza kucheza na kuweza kulazimishwa sare ya kufungana bao 2-2. Bwana, mpaka hapo mimi sina la ziada. Jina langu ni Innocent Mlacha na hii ni Mlacha Media. Subscribe kama bado hujasubscribe uweze kupata madini ya kispo.